Okay, ni siku nyingine tena katika Love Bite, tunakutana katika darasa la mapenzi. Lengo ni kuelimishana na kufundishana vipi tuboreshe katika mapenzi yetu, hususani katika mambo ya kumegana. Hapa ndo mwake mwake. Lakini kama unavyoniona niko katika chumba ambacho kizuri sana kwenye kumegana, kudonyoana, yani kinaleta hamasa, unafika kileleni ukiwa vizuri zaidi. Simaanishi kukaa hivi basi ndio mwanamke ama mwanaume mtakuwa mnafanya vizuri kumegana, hapana. Ni uwezo wenu wa kuangalia kwamba kipato chenu kinawaruhusu kutengeneza chumba kiwe katika namna gani. Lakini hapa amazing sana. Lakini nikimaliza hapa baadaye tutaenda kufanya mambo yetu. Sasa tuende kwenye kitu cha leo ambacho nimekuandalia. Kumekuwa na baadhi ya wanawake hawawezi kuomba mechi ama kumegwa kwa wapenzi wao. Wamekuwa na aibu, wamekuwa wanajihisi labda wapenzi wao watawahisi wao wanawake ambao hawajatulia. Kila mtu ana nafasi ya kuomba mechi kwa mpenzi wake, iwe mwanaume ama mwanamke. Lakini tumezoea mara nyingi sana wanaume wao ndio wawe wa kwanza kutuambia wanawake kwamba nahitaji unipe mzigo, nahitaji kukumega. Hapana. Mwanamke una fursa ya kumwambia mpenzi wako, baby, nahitaji unimege. Baby, leo nasikia nyege. Mwanaume anakuwa anajihisi proud kwa kuwa mpenzi wake anamhitaji. Sasa naomba nikupe maneno matamu kutoka kwenye kampuni ya T-Power Poda kabla kwenda kukuelezea kitu cha leo kitamu ambacho nimekuandalia. T-Power Poda wapo kwa ajili ya kukubusti wewe mwanaume ambaye unawahi sana kufika kileleni, lakini pia T-Power Poda imeleta toleo jipya la wewe mwanaume ambaye hausimamishi, watakubusti vizuri. Sasa cha kufanya, namba ambazo zipo kwenye screen yako ni hizo za kampuni, fanya kuwa check ili uwe wa kwanza kuenjoy mambo yote ya kumegana. Lakini kama unahitaji ushauri unaweza ukanitafuta, na kama kuna kitu pia unahitaji nikuelekeze kwa undani zaidi unaweza ukanitafuta tukaongea vizuri nikakuelekeza. Mimi naitwa Mishi Mapenzi, Instagram napatikana hivyo. Sasa twende kwenye kitu ambacho leo nimekupromise nitakuelekeza. Wale wanawake ambao hamwezi kuwaomba wanaume zenu jinsi ya kuomba show ama kukumega, ni njia rahisi sana na ni tamu sana kuomba. Haimaanishi labda basi mpaka mwanaume awepo ndo uanze kumparamia, hapana. Sasa nitaanza na wale wanawake ambao wanaume zao siku hiyo wapo makazini na wanahitaji siku hiyo arudi nyumbani basi aweze kumega, au unaweza kumfanya hata akaachia kazi akaja nyumbani kwa ajili ya kukumega. Maana kitu ambacho nataka ni kupromise, hamsha hamsha ama nyege hazijifichi, na zile bona zikizidi zinaweza zikakupa hata ukichaa. Sasa utaanzaje wewe mwanamke? Kama mimi hapa unavyoniona siku hiyo, kama unahitaji mpenzi wako aje kukumega, mavazi ambayo unatakiwa kuyavaa sio yale ambayo utakuwa kazi sana kuvulika. Vaa mavazi ambayo mwanaume akiona anahisi mzigo unasimama wenyewe, yani inamaanisha huo uume unadinda tu wenyewe. Kama mimi hivi nilivyovaa. Na siku hiyo mwanamke unatakiwa, kunakuwa na wale baadhi ya wanawake wanajipuliziaga marashi, wengine wanajipulizia udi ambao wale wanatoa harufu nzuri, lakini bado wale wa body spray, yote ni sawa. Kama mimi hapa sema video hii hauwezi ukasikia harufu ambayo ninayonukia hapa, ni harufu nzuri sana kabisa. Lakini kama unavyoniona usoni nimejipula vizuri kwa ajili ya kumsubiria mpenzi wangu. Lakini pia mavazi yangu ambayo nimevaa sio ya kujificha ficha, nimemwachia mwili mpenzi wangu ili aje kuona na hatimaye tufikie ile hatua yetu ya kumegana. Sasa cha kufanya, utachukua simu yako kama mimi hivi, kwa wale wanawake ambao wanaume zao wapo makazini. Cha kwanza utaanza kumtext labda, mambo baby, poa, mzima mzima, vipi na kazi, pole. Sasa cha kufanya unachotakiwa kusema hapo, naambia baby, nimekumisi mpenzi wangu. Mwingine atakwambia wow, umenimisi hao. Usichukue hata dakika chache, mwambie tu mpenzi wangu, mimi leo nina nyege, baby, nataka urudi nyumbani uje unimege. Sasa hapa mwanaume wakati unamtumia message, usimpe nafasi ya yeye kujibu message tatu kwa mara moja. Mtumie message hata tano kwa mfululizo ukiwa unajielezea wewe na kumsifia jinsi uume wake ulivyo, jinsi anavyokumegaga, jinsi ya matashtiti yake hususan katika swala zima la mapenzi. Utaanza kumsifia baby, alafu kile kitombo cha jana kilikuwa kitamu zaidi. Mpenzi wangu una uume nyororo, una uume ambao unasimama mara nyingi sana, unakuwa mtamu zaidi pindi unapoingiza kwenye uke wangu. Lakini pia usiache kumsifia kile kitu ambacho cha pekee kwa mume wako anachokufanyia zaidi una enjoy. Tamwambia baby, jana nilifika kileleni vizuri, lakini bado nahitaji uje unipe show. Bado mpenzi wangu nahitaji unimege. Baby why haraka, nyege zimenizidi. Kwa mwanaume ambaye yuko active na wewe mwanamke, mara nyingi sana unakuwa hawachukui hata muda, tayari uko aliko uume wake unakuwa ushasimama. Sasa cha kufanya, Mwanamke, endelea kumtia nyege kwa kutumia hizo SMS mpaka anaporudi nyumbani. Sasa mwanaume mwingine labda kama anarudi nyumbani saa 3 ama saa 4, wakati huo wale ambao wengine wapo katika mazingira ya karibu, atakuwa tayari ameshapandishwa nyege kutokana na wewe mpenzi wake anahisia na wewe. Wengine wana uwezo wa kurudi nyumbani, lakini mwingine pia atataka uje umpe mechi wakati amerudi kazini. Njia ya kufanya mwanamke, hakikisha kwanza chumba kinakuwa kisafi. Kama hivi mimi hapa sehemu ambayo nilipo, hata mwanaume akifungua mlango akitokea amenikuta katika mazingira haya, hatuchukui muda sana kufika hapa yeye alipo. Sasa wakati amesharudi nyumbani, kwa mwanamke yule ambaye mume wako anawahi kurudi nyumbani, labda anakuja kula mchana, pia mchana mnaweza mkamegana, kimego cha mchana ni kitamu pia, lakini kwa yule mwanaume ambaye anarudi usiku ni njia nzuri sana kwako. Utajipura upendeze siku hiyo kuwa mwanamke wa muonekano wa tofauti, kwa sababu mechi umeiomba mwenyewe. Hakikisha unavutia kila eneo. Wale ambao wanawake wanajiweka mapambo, zidisheni mapambo kwa ajili ya wapenzi wenu. Lakini pia wengine wanakuwa na tamaduni za kumwaga maua ambayo yananukia sana, maua rozi yale unaweza ukaweka, bila kusahau zile spray ambazo zinapuliziwa nyumbani ili kwa ajili ya kuleta harufu nzuri zaidi. Wakati mpenzi wako amerudi, wakati unajua sasa hivi anagonga mlango ni yeye, hakikisha unaenda kumfungulia mlango. Baada ya kumfungulia mlango, utampokea koti lake ama chochote ambacho amekishika yeye mkononi, na unampa kiss juu, huku utamshika kiunoni mpenzi wako moja kwa moja kumpeleka chumbani. Sasa kama mwanamke unaomba show, hakikisha kwanza mpenzi wako anaenda kukupa show, alafu mkitoka hapo utamleta mezani kwa ajili ya kula. Sasa wakati unaelekea yeye anaenda kukupa show, maandalizi yake yanakuwaje? Umeshavaa kama mimi hivi ambavyo nimevaa. Sasa baada ya hapo kisha mpokea, mchukue moja kwa moja, utaanza kumsaula nguo zake zote ambazo yeye amezivaa. Mwanamke usimpe nafasi mwanaume sio sema nahitaji kuzima simu ama nahitaji kufanya kitu chochote. Utampokea simu yake, cha kufanya wewe ni kupunguza sauti ili mtu yote asije akawakatisha, maana kile kitu hakihitajiki kukatishwa. Utaziweka pembeni, viatu vyake utaviweka pembeni. Sasa mwanamke, anza kumfanyia yale maandalizi ambayo tayari nimeshakufundisha. Utamshika kiunoni, lakini pia kuna staili za kushika, jinsi ya kumshika kiunoni, jinsi ya kumshika pati zake za huku kwenye mabega, jinsi ya kumpapasa zipo na video na kuandalia, utazipata soon. Wakati umeshamshika vizuri, cha kwanza wengi uwaga wanapenda kuelekea kwenye romance, lakini wengine wanapenda kupapasa pati zote za mwanaume alafu ndo kufikia kwenye romance. Sasa mimi nakushauri anzeni kwanza kupapasana, alafu ndani ya dakika 10 au 20 mnaenda kuchukua romance. Sasa mnapoenda kuchukua romance, hakikisha unamleta kama sikio kitanda chako umekiandaa hivi vizuri, unamleta kitandani. Hapa kitandani kuna mitindo mbalimbali ambayo inafanyika kwenye mchezo wetu wa kumegana. Sio kila siku unampa staili ya kifo cha mende, hapana. Zipo staili nyingine ambazo ni tamu na ni nzuri, zitakufanya wewe utafika kileleni vizuri. Sasa unaweza ukakaa kama hivi mimi labda nilivyokaa, wakati umekaa kama hivi mimi, unaweza ukatanua tu miguu yako hapa hapa mimi nilivyokaa hivi, unaona mimi nilivyokaa. Huu mguu utautanua huku na huu utautanua huku. Lakini pia kama unahitaji kuona zaidi, nitakuandalia hizo video. Sasa wakati umetanua hapa patakuwa wazi, kwa hiyo utashuka chini kidogo, mpenzi wako atakuja kupampu hiyo mashine yake. Lakini pia kwa hapa kitandani sio mpaka ulale kifo cha mende, zipo staili nyingine. Unaweza ukakaa kwenye fito hizi za kitanda, pembeni kwenye fito za kitanda, unaweza ukajilaza ukakalia kiuno peke yake. Wakati umekalia kiuno peke yake, mikono yako itakuwa huku, mpenzi wako atapump mashine, lakini yeye atakuwa katika mtindo wa kusimama. Lakini pia zipo staili nyingine za kufanyia kwenye kitanda tofauti na hapa mimi nilipokaa. Utakaa wapi? Mwanaume atakaa katika hizo huku pembeni mwa kitanda. Wakati amekaa yeye, mwanamke unaweza ukaja juu yake ukamkalia. Lakini hapa ambapo mimi nimekaa, mwanaume anaweza akakaa kama vile ambavyo nimekuelekeza, mguu atautanua huku na huku. Wakati ameutanua, wewe mwanamke utakuja kwa ajili ya kukaa hapa juu yake. Sasa hakikisha siku hiyo unamuomba mechi mpenzi wako aje akumege, uwe umejipanga vizuri na staili mpya uwe nazo. Mwanamke una uwezo wa kuomba mechi kwa mpenzi wako, usisubiri mwanaume akupe. Wanawake, ombeni mechi kwa wapenzi wenu wamege, kumegana ni kutamu. Maneno matamu kutoka kwenye kampuni ya Tipa Poda ndio yanifanya mimi niweze kuenjoy na masuala mazima ya kumegwa na kumegana. Hawa wanakusaidia wewe mwanaume ambaye unawahi sana kufika kileleni, utaweza kuenjoy na utafanya muda mrefu na utachelewa kufika kileleni. Lakini wale wote ambao tayari mnasema mmekata tumaini la kufanya mapenzi, kumegana, Kampuni hii imeleta toleo letu jipya ambalo tayari tumeshalifanyia tathmini na kila kitu kwamba iko very smart hii Tea Power Powder ambayo nyingine imekuja. Mwanaume ambaye wewe unasema jogoo wako hapandi mtungi, atapanda na atafanya mpaka utashangaa. Cha kufanya, namba ambazo zina drop kwenye screen yako ni hizo, fanya kwa cheki wewe wa kwanza na mambo yetu ya kumegana. Kumegana ni kutamu sana. Mimi naitwa Mishi Mapenzi.